Hello fans, ebana iko hivi. Simba wamekamilisha usajili wa kiungo kutoka Senegali, Alassane Kante, kiungo ambaye inasadikika amekuja kuziba pengo la Fabrice Ngoma. Sasa Mr Sports Science nikasema sio mbaya, nimekuja kukuletea mchango wa kiufundi ambao atauongeza Alassane Kante na ipi au yapi mapungufu au ubora alionao Alassane Kante ukimlinganisha na Fabrice Ngoma ambaye ameondoka ndani ya kikosi cha Simba. Sasa kwa mujibu wa sayansi ya michezo kuna aina tano za viungo wa kati. Sasa Alassane Kante huyu ni traditional midfielder, lakini Fabrice Ngoma huyu ni box to box midfielder. Sasa ni kipi ambacho atakuja kukiongeza Alassane Kante? Moja ya faida kubwa ambayo traditional midfielder kama Alassane Kante ambayo wanaitoa ni uwezo wake wa kumaintain kwenye position, yani kuheshimu eneo lake. Muda mwingi utamkuta anacheza kwenye eneo lake. Pia kipi cha ziada ambacho atakiongeza Alassane Kante? Alassane Kante ataongeza ubora wake ambao amesifika nao au sifa zake kubwa ni kuchapa mashuti kwa miguu yake yote miwili. Anapiga mashuti ndani nje ya box kwa kusubiri ile mipira ya rebounds, yani mipira ambayo inarudi anakutana nayo na kuichapa kweli kweli. Moja ya ubora mkubwa pia ambao Alassane Kante amejaliwa ni nguvu ambayo anayo kwenye mwili wake. Ana upper power, ana lower power, kwa maana ya aina za power ambazo zinapatikana juu ya mwili kuanzia kwenye shoulder kwenda juu na nguvu za chini ambazo zinapatikana kwenye miguu ambayo ni lower power ambazo zinamwezesha yeye kuchapa mashuti ambayo anachapa kwa miguu yake miwili yote. Moja ya weakness kubwa ambayo anayo Alassane Kante ni kwamba hana kasi. Simba amekuwa akibahatika sana kuwa na viungo ambao wanakosa kasi lakini kwa kiasi kikubwa wanakuwa na uwezo mkubwa sana katika kuzima mashambulizi kwa sababu hawa ni destroyer midfielders ambao wana uwezo wa kuzima mashambulizi. Sasa lengo lao kubwa au kazi yao kubwa huwa ni uwezo wa kuzima mashambulizi. Lakini tukigeukia kwa upande wa Fabrice Ngoma, yeye ni box to box midfielder. Uwezo ambao alikuwa anautoa kwa Simba ni uwezo wake wa kugawa pasi au kupiga pasi za maelekezo kwenda mbele, kwa sababu alikuwa anaisaidia timu kwa maana ya Simba alikuwa anaisaidia kwenye kukaba na kushambulia. Sasa ni kipi ambacho Alassane Kante anacho na Fabrice Ngoma anacho ni kwamba wote walikuwa wana kasi ya kwenda mbele, lakini hiyo sio shida sana kwa sababu kwa taarifa zilizopo ni kwamba Alassane Kante anafiti sana kwenye mfumo wa Fabrice Ngoma kwa maana ya kocha wa Simba ambaye ni David Fadlu kwa sababu anatumia 4231. Hivyo pia vile vile ana uwezo wa kutumika kwenye mfumo wa 433. Kwa hiyo unaona ubunifu ambao alionao Fadlu Davids wa kuwatumia viungo kama Kante ambaye ana asilimia kubwa sana ya kufanana na tabia na Yusufu Kagoma ambaye naye amekuwa ni mbunifu sana kwa namna ya kumtumia.